Alo mheshimiwa. Sasa hii mission huku mbona kama naona imeshaingiliwa na watu tofauti tofauti, shida iko wapi? Mbona unaniweka katika mazingira magumu? Ndio. Alafu sasa kuna mabinti wawili. Alafu wote wamevaa sare nyeusi. Sasa mimi sijaelewa kwamba ni kitu gani kinachokuwa kinaendelea. Au na wewe unataka kunichomesha?
Mm-hmm. Ah, SK Drama Beat. Najiuliza maswali ila majibu sipati. Ni kipi umefanya wewe? Ah, hata dunia naiona chungu, hakuna wa kumlaumu, ni makosa yako wewe. Ah, wanakuita nani? Mtuhumiwa. Ah, mtuhumiwa. Wanakuita nani? Ah, wanakuita nani? Ndo jina lako. Mtuhumiwa. Ah, mtuhumiwa. Oh. Na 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 na. La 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 la. Eh, eh. Ah, ooh, eh, oh, ah, ah, ooh. Na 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 na. Ooh, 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 yeah. Oh.
Habari yako Dr. Hussein?
Salama, habari ya kwako?
Salama, karibu.
Asante.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka niongee mimi na wewe. Jana niliangalia television. Niliweza kusikia unaongelea masuala ya uzazi. Ni kwamba umegundua kifaa kinachotungisha mimba pasipo na mama. Hivyo nimeona nikuite tuingie hili dili. Dili lenyewe ni kwamba nchi za nje wanasumbuliwa sana na uzazi. Hivyo kupitia kifaa chako nataka tupige pesa. Okay, dili lenyewe ni kwamba kuna wasichana ambao tunaweza kuwatoa mayai yao, kuingiza katika kifaa chako ili kiweze kutungisha mimba na kuuza nchi za nje. Hili dili unalionaje Dr. Hussein?
Nitajitahidi kadri ninavyoweza nisikuangushe mheshimiwa.
Okay. Hii siri tayari umeshaifahamu na ninaomba ibaki baina yetu sisi wawili.
Endapo utaenda kinyume na mimi, sina budi kukufanyia kitu chochote kile. Naomba unithibitishie kwamba hii siri itabaki kati yetu sisi wawili.
Ondoa shaka. Hilo lisikupe shida kabisa. Kama nilivyokuambia, nimekuahidi na sitoweza kuvunja ahadi yako.
Jackson, naomba ukalete ile zawadi tuweze kumpatia dokta wetu.
Naam bosi.
Dokta, mzigo wenyewe ndio huu hapa.
Naam bosi. Okay. Naruhusiwa kufungua?
Unaruhusiwa, ni mali yako hiyo.
Ina maana huu mzigo wote ni mali yangu mimi.
Kabisa.
Nashukuru sana, barikiwe.
Nategemea utendaji wa kazi utakuwa vizuri na ufanisi zaidi. Naendelea kusisitiza tena, siri hii ni baina yangu mimi na wewe.
Ndio.
Ninakuomba usije ukaivujisha siri hii.
Nashukuru sana mheshimiwa. Kwa kweli sikutarajia, na narudia tena, kwa hichi tulichokubaliana sitokuangusha na nitafanya kadri ninavyoweza.
Nakutakia kazi njema na majukumu mema.
Lakini pia nikutakia siku njema na nashukuru kwa ukarimu wako.
Asante sana.
Okay. Basi mimi niwache kwa sababu ni majukumu mengine. Ningependa nitoke kidogo.
Bosi.
Ndio.
Unamwonaje yule jamaa?
Kijana namuona anaweza kazi.
Kama mbona kama yuko sawa kabisa.
Kazi itabidi aifanye kiukamilifu mara baada utakapoendelea kumfuatilia. Ina maana tusimwachie gepu la kufanya kazi mwenyewe. Itatakiwa uwe karibu naye asielewe kuwa unamfuatilia.
Sawa bosi. Nitalifanya. Naweza si kuangusha hata siku moja katika utendaji wangu wa kazi.
Sawa, nakutegemea kijana wangu.
Sawa bosi.
Pacome mwanangu, najua unachokiwaza na najua unachokifikiria kinachoumiza moyo wako. Elimu ni ufunguo wa maisha, na kila mzazi humwandaa mtoto wake asubuhi na mchana kwenda shule ili kutafuta hiyo elimu. Pacome mwanangu, unadhani kuna mzazi gani anayependa mwanae akose ufunguo wa maisha?
Hapana mama. Kwani umeniuliza hivyo?
Basi hata mimi sipendi ukose elimu ya maisha.
Natamani ningekuwa shule.
Hata waliokuwa shule wanatamani kupata pesa, kwani elimu ya sasa bila pesa hakuna elimu.
Natamani ningekuwa mkubwa.
Na ukiwa mkubwa utatamani kuwa mdogo. Pacome mwanangu, naomba ujiepushe na tamaa. Kama unafunga funga sana, na kama una kazi kaza sana. Pacome mwanangu, nenda kalete ndoo tuende mtoni tukachote maji.
Tufanye nini jamaa? Na pesa hakuna. Tufanye nini jamaa? Na pesa hakuna.
Usife moyo kaka yangu, kwani unanipa machungu unaposema fedha we.
Ah, oh, oh, ah. Watu makorasi, yeah. Tatizo moyo wangu ulifanya kusudi kwa yule nampenda, ikawa ngumu kwangu kujifanya nunda, kuniacha taweza.
Leo nitapenda kuwa na wewe kitandani mapema.
Nasindikiza upepo picha yako kuta.